Sauti ya Serenge Kete, ukipenda niite mwalimu. Leo nitawaletea highlight ya magoli aliyofungwa Simba Dome. Simba wa Kongwa. Alikula chuma mbili kwenye michezo ya kawaida. Ilikuwa Mei Mosi, mashindano ya watumishi wa umma. Mei Mosi tarehe 21 Aprili, mwezi wa 4 huo 2026, huko Njombe, Njombe Tanzania. Wazee, msisahau kunisubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serengekete TV. Faida kunisubscribe ni pale ninapoacha ngoma kama hivi, wewe inakuwa inakufikia kwa wakati. Ndio faida kunisubscribe. Ngoma kutoka Njombe unazipata kwa wakati, ngoma kutoka Dar es Salaam unazipata kwa wakati, matukio yote ya madraft unapata kwa wakati. Na vile vile ukiingia kwenye pale application ya post, huwa tunatuma matukio ya draft kila siku. Kwenye post pale ukienda kwenye sema kwenye live unaenda mbele tena kwenye post pale tunatuma matukio kila leo. Matukio ya mechi zilizochezwa update, tunatuma update kila siku. Kwa hiyo mnafuatilia kwenye posti pale kama ulikuwa huna taarifa. Wazee, bila kuchelewesha muda bwana, Simba Dome alianza Meja. Goero, sorry. Goero alianza Meja. Goero alianza Meja, Simba Dome akatia kiboko. Wazee, Meja na mambo mengi. Meja na mambo mengi kweli kweli. Simba bwana ana mapungufu sana. Yaani Simba ni fundi, lakini ana mapungufu ya hesabu, si tuseme, kwa sababu Meja hii ikafungwa na nilimfunga mimi Serengekete mwalimu, alifungwa Meja tena mzee Noeli, Meja tena alikuja kufungwa na Dogo Cisco, Meja alifungwa kule Java kule Suma ya Pandu na John Kipaji. Sasa jua mapungufu ya hesabu au vipi? Kwa hiyo Simba bwana ana mapungufu sana kwenye Meja. Yaani Meja bwana hachezi vizuri kabisa. Kwa hiyo bwana kwa huyo Goero akaeka hii. Umeona? Kwa hiyo hapa mguu mwepesi mzuri ni kuweka ya hapa. Hapo kuna wengine wanapiga hapa na hiyo suluhu. Hapo kipiga kiboko hapa na suluhu kuna mashairi yako ya kutembea. Vile unaweza kutoka na hii. Ambapo hapo namsoma kuweka hapa au kuweka hapa au kutanua uwanja samba kubwa. Umeona? Kwa hiyo kiweka hapo na anapiga kichwani hapa. Au wengine wanafuataga mashairi. Kipaki wanafuata mashairi. Kwa hapa Simba aliweka hii. Hii inachekecha, yani kwa mchaji mdogo mtu kwa kwenye blue kule unamweke unachekecha unaweka hii. Umeona hiyo? Hii nayo unababaisha hii. Ukiweka hapa unababaisha, unaweza kutoka na hii huku. Yaani inababaisha babaisha. Umeona? Kwa wale voshtua hapa Goero akaeka hii. Simba hapa katoka na Meja. Simba katoka na Meja hapa. Akatoka na Meja, Goero hapo akatoka na Meja. Umeona wazee. Hii ilikuwa Njombe Mei Mosi hatua nusu finali kati ya Simba Dome vizazi Goero. Bingwa wa Maesabenga. Huyu jamaa bwana kwenye masuala mabao ya namba yuko vizuri, mabao ya kuhesabiana yuko vizuri sana. Kwa hapa Simba kaeka hii. Umeona bwana? Hapa Goero akaeka hapa. Simba hapa kalala akapiga kichwani. Sasa hapa mimi Simba nilipenda aweke hii. Hapa inarudi kwamba huyu akiweka hapa, wewe unaweka zako hapa. Huyu anapiga kiboko anarukia huku, wewe unaweka hii anaweka hapa. Huyu anacheua anakula anaweka hapa. Zinarudi, inarudi ngoma ya kawaida. Sasa Simba inaonekana bao alilipenda. Simba inaonekana bao ile alilipenda. Umeona Simba ile bao alilipenda. Hata kupiga kichwani hapa naye ilikuwa tu nzuri tu. Umeona akapiga Goelo akala, Simba akala, Goelo akala, Simba akala, Goelo akala, Simba akala. Umeona bwana? Hapa Goelo akalala akaeka hii. Wazee, msisahau kunisubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serengekete Official TV. Faida kunisubscribe ni pale tu ninapoachia ngoma mpya wewe inakuwa inakufia kwa wakati. Vile vile mtembelee hapo kwenye application ya post hapo kwenye live post kwa mbele, huwa tunatoa update kila siku za mechi. Kwa hiyo mnafuatilia kule. Kwa hiyo hapa Simba hapa kaeka hii. Wazee, ikumbuke hii ni Mei Mosi hiyo Njombe hiyo. Kwenye mashindano ya umma. Mashindano ya wafanyakazi wa umma. Mashindano ya watumishi wa umma. Mei Mosi hiyo yalifanyika Njombe kwa mwaka huu 2026.
Hapa bwana Goelo akashtua. Umeona hapa Goelo alivyoshtua, sorry, Goelo akashtua huku. Simba akakimbiza. Goelo ndo akashtua hapa. Simba kaeka hii, Goelo akala, Simba akala. Goelo hapa akalala, akafikiria kupiga kiboko hapa kuruka naye akaona shida. Goelo akajivunja hapa. Hapa Simba akishtua ujue Goelo anaondoka tu. Akishtua anaondoka tu. Umeona hiyo? Ehe. Kwa hapa alichokifanya Simba akapiga kiboko huko akaruka naye. Goelo naye akasema ah, mambo yasiwe mengi, naye akatia kiboko akaruka naye. Hapa Simba kalala akaeka hii. Goelo akamwekea hii ambayo anamkataza hapa aje anapiga mbili. Simba akaeka hii. Goelo hapa akaeka hii. Simba akaeka hii, Goelo akaeka hii. Simba akaeka hii, Goelo akaeka hii. Simba akaeka hapa, Goelo akala. Simba akaeka hapa, Goelo akala. Simba akaeka hapa. Hapa Goelo alieka hapa. Hasa hapo ukiingia ujue si Goelo anaingia huku tu. Simba akiingia Goelo anaingia kule kingine kwa goli, akienda mwisho huyu anakula tu. Anakula tu. Kiondoka maana anakula hapo. Ukisema ule hapa maana anakula huku. Kila huku maana anakamata hapa. Umeona hiyo? Kwa hapa Simba alijivunja. Huyu alivyoweka hapa Simba akajiachia, alivyokula afu ndo akashtua. Goelo naye akaingia kingi, Simba akaenda mwisho. Hapa anavizia Goelo aondoke, Simba ajiache huyu wale, afu apige hapa iwe suluhu. Hapa Goelo step hii aliiona hii. Kwa Simba alivyoenda mwisho, Goelo hapa hajaondoka, maana anajiacha. Goelo hapa akamblock hapa, akamzuia. Simba kuona hapa sasa ndo akaeka hapa. Akaeka hapa. Huyu Goelo akaondoka huku, Simba ndo akaeka hapa. Goelo hapa akavamia. Umeona? Ehe, alivyovamia Simba akaja kuweka hapa. Ujue hata hapa bao hili lilikuwa suluhu, Simba tu alijiona. Bao liko hivi, Simba haja kuweka hapa. Hapa Goelo si ndo kaondoka. Simba ndiye akaja huku. Kwani hapa Simba hapa angeshtua tu hapa bao, mimi naona bao hapa ni kwa suluhu tu. Goelo hapa anacheza wapi? Sababu hata akikaa hapa maki anakula hapa. Simba akisema Goelo asema aingie huku maki anakaa hapa. Goelo si akila huku maki anavuta huku. Hata bao si suluhu tu hili. Hata Goelo hapa aingie huku maki anaweka hapa tu Simba. Kila huku maki anaweka hapa. Anavuta nyuma suluhu tu. Kwa hiyo Simba hapa akaogopa kuja kuomba hapa. Akaenda huku Goelo ndo akavamia. Simba haja kuziba ndo akapiga. Akatemewa mate usoni hapo. Goelo hapa akamtemea mate usoni. Umeona bwana, hapa kila huku maana anakula huku. Ndio jinsi alivyocheza Simba. Kashtuliwa hiyo kingi linacheza wapi? Kiondoka maana hapo huyu anakuja kushtua hapa. Umeona? Hii inakuwa goli, kikimbiza tena hiyo chuma tu. Hamna cha gomea. Ndio ikawa tundu waya. Simba akavurugua uwanja. Hii ndio chuma ya kwanza aliyopigwa Simba Domu zidi ya Goelo. Mzee wa Maisabenga huyo. Hiyo meja wazee, hiyo meja hiyo Simba Domu akadondoka meja. Ilikuwa ni michezo ya kawaida tu kwa watumishi wa serikali kule, mashindano yao waga wanacheza michezo ya kawaida. Mwanzo kwaga na matege, ila sasa wanaona mbona matege Simba kila mwaka wanawakaba. Simba huwa wanawakaba sana kwenye matege huko. Kwa hiyo watumishi wa wakaandamana bana, sasa safari sisi hatutaki matege, tunataka naniliu mchezo wa kawaida tu. Kwa maana kidogo Simba akamsumbua safari ikatolewa hatua ya awali, nusu finali, alitolewa nusu finali na Goelo. Chuma ya pili aliyopiga Goelo bana, tuna subsidies ama Simba alianza mabano. Wazee Goelo akashtua. Simba akapiga mseto huo. Mabano mix inaitwa hii. Hapa nzuri kula huku, Goelo akala kule, Simba akala, Goelo akaeka hii. Wazee za kunyapia nyapia tu tunasikia Simba Domu bwana anasema mashindano yajayo anataka ngoma 24. Za kunyapia nyapia hizo tetesi hizo. Simba Domu anataka ngoma 24. Sasa mchezo wa kawaida tuachie kina Goelo. Umeona bwana, hapa Simba akatoka na akajivunja hapa. Hii ngoma hii waga anachezaga Cisco hii. Akajivunja hapa. Hii ngoma waga anachezaga Cisco, mabano mixer anachezaga Cisco. Simba sasa anajua labda waga labda si alicheza na Cisco, si alifungwa au vipi, ngoma kaipenda na kaiga kaeka hiyo. Sasa kidogo jue utofauti wa Cisco anachowazidi wachezaji wengine hawa, ana uwezo wa kuhesabu, ana uwezo wa kuvumilia mikiki mikiki, ana uwezo wa kuhesabu. Sasa Simba kidogo naye Ni fundi lakini da kwenye upande wa hesabu kidogo naye kidogo anapelea pelea sana kamanda yetu. Na kwenye yani ili uwe bora zaidi, yani ngoma ndio zinamata lakini hesabu ndio muhimu wa kwanza kwenye mabao, kwenye draft, yani draft ni hesabu ndio muhimu wa kwanza. Hizi ngoma zikizidi sana naye hesabu zinapungua. Kwa Simba alivyoweka hiyo, Goelo hapa akaeka hii. Simba ndo akaeka hii, Goelo akaeka hii. Simba akashtua, Goelo akaeka hapa. Simba akaeka hii. Goelo hapa akafikiria, akasema hapa akipiga huku, hii inakuja mabado mixer ngoma ya kawaida. Inakuja mabano mixer ngoma ya kawaida hii. Oh, naekea humu. Mabano mixer ngoma ya kawaida. Hapa Goelo bana hapa akaona mambo yasiyo mengi, akatanua uwanja. Lengo la kutanua uwanja unajua kwamba anamkataza Simba hapa hawezi akakata hapa. Maana hapa atamrusha, atamrusha, atakula hivi. Akila hivi maana anakula hivi. Muona hapa? Kwa hiyo hapa hata akisema huku maana anapigwa hizi. Kwa hapa vyovyote ile kete huku ashiki. Kwa hiyo hapa Simba alichokifanya yeye hapa, Simba yeye aliunga huku. Aliunga huku. Goelo hapa ndo akapiga kiboko hapa. Umeona? Simba hapa kalala akaeka hii, Goelo akampa kinyama hiki. Ambapo hapa anamkataza hapa hawezi akaoma maana na mix. Hapa anamixia kabisa mapema kabisa huku. Mambo yasiwe mengi. Kila huku maana anakula hizi. Anaweka hapa anakula hapa, anaweka hapa anaweka hapa. Goli tu hii. Umeona hapa? Hapa hata kiomba anaweza kamixiwa huku. Akila huku anamixiwa huku. Umeona? Kila huku anakula huku, kila huku maana anapigwa hapa, kila huku anakula hivi. Yaani ni goli tu hili. Umeona kwa hapa Simba paka akaogopa kushtua, Simba akajivunja hapo. Alivyojivunja hapo, Goelo hapa kalala. Akapiga stani bako la maji ya kunde hapo. Piga bakola hapo. Umeona hapa? Hapa Simba akashtua, Goelo akabana. Umeona hapo eh? Simba hapa akashtua, Goelo kaenda mbele. Umeona hapa? Wazee, ikumbuke hii ni chuma ya pili. Mashindano ya Mei Mosi huko watumishi wa serikali hao. Ilikuwa tarehe 21 Aprili 2026 Njombe huko Tanzania ndio mashindano yalifanyika Mei Mosi mwaka huu ilifanyika Njombe huko Tanzania. Hii ni highlight ya magoli yaliyofungwa Simba Dome ndani ya michezo 6 ya kawaida dhidi ya Goelo. Hii ni chuma ya pili Goelo aliyoipata mabano aliyoanza Simba Dome, mabano misa alipeleka. Kwa hiyo hapa bana, hapa Simba alishtua hapa. Ila hapa Simba mimi ningeona hapa Simba hata angeshtua hapa na bao ilikuwa suluhu. Sema Simba akaogopa kushtuliwa hapa, Goelo ataeka hapa, akila atapigwa hapa, atakula huku. Kumbe ida hii suluhu tu. Hapa Simba naye kajiona hapa kaogopa tu. Hata kiomba hapa anaweka tu hapa. Yaani Simba kacheza chini ya kiwango sana. Yaani magoli aliyofungwa ni mepesi kweli kweli. Kala huko akapigwa hapa, kala huko akala huko. Sasa hii hapa hii Simba hapa hii nyepesi. Sasa siogopa sio kahesabu yako ya komiksi huku. Hii kweli goli. Maana anakula huku, kila huku anakula huku. Hii kweli goli. Ila hapa angemixia huku. Umeona? Yaani hapa Simba kaogopa tu kushtua hapa. Maana Simba alishtua huku. Ndo alitemwa. Umeona? Afa akajimix huku Goelo. Ila Simba mimi nilitamani hapa ashtue hapa. Huyu Goelo hata kipaki kitaka lazima kila Simba hapa akitumbuliwa mshipa kila huku. Hapa Simba ana mix. Aweze kula huko maka ataingia huko, akiingia huko maka anampiga hapa tisile hii. Akila huko ndo ananyonga. Suluhu tu anapata hii. Anafanyeje hapa? Anaweza kula huko maka anakula huku tu. Suluhu tu huwezi kufunga bao hivi. Kwa hiyo ya kumix hapa naye angeweza kupata suluhu. Simba akaogopa kushtua hapa. Yeye alishtua huku ndo akarushwa afa akamixiwa hapa. Akalivia alikuwa anamvizia Goelo apige hapa. Hii haina maajabu, anakula tu. Kila huku anaingia kinga. Haina maajabu. Umeona? Hapa Goelo akamrusha hapa akajiachia hapo. Huwa alivyokula huku akala huku, alivyokula huku akala hizi. Simba akalala ndo akamwekea hii. Hapa akashtua tu kete zinaning'inia hili. Simba ndo akaziba akashtuliwa. Akakimbiza mbele akaondoka. Simba hapa akaenda akaondoka. Goelo ndo akamwekea hapa. Alivyokula akapigwa hapa akala afa akala hizi. Hapa ilibidi Simba ampe fair play tu ya mkono bwana Goelo. Umeonyesha kiwango kizuri na kuqualify kuingia final. Wazee, Hii ni highlight hii ya magoli aliyofungwa Simba Dome versus Goero. Zidi ya Goero, bingwa wa hesabu. Huyu jamaa bwana kwenye mabao ya namba ya kuhesabiana ya namba yuko vizuri sana. Kwa hiyo ndo magoli aliyofungwa Simba Dome, Meja na Mabano. Wazee, hii ni sauti ya Serenge Kete, ukipenda niite mwalimu. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube Draft Serenge Kete TV. Ili faida kunisubscribe ni pale tu tunapoachia ngoma mpya wewe inakuwa inakufikia kwa wakati. Ni haya tu wazee, asanteni sana. Hii kutoka Njombe, Tanzania. Wazee,